Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikia.
Unajua mimi nashindwa kuelewa. Tunapozungumza haya majambo, hakuna anayemvizia mwenzie hapa. Yaani kwa natamani huo uchungu ambao wote tunao wa kupanda kwa mafuta, na natarajia kipindi cha bajeti ya nishati hapa ama kipindi cha bajeti kuu hapa, kama mzizi wa fitina wa mafuta, kama mzizi wa fitina wa vyakula kupanda bei haujatafutiwa ufumbuzi, pachimbike, ndo nitajua kwa sisi wawakilishi. Kwa mwenyekiti, kiroho safi, Tanzania ni yetu, sio kwa ubaya. Kwa ninavyosema, wakati taarifa ya waziri mkuu inaonyesha tuna miruko ya ndani katika viwanja 15 vya ndani vinavyoweza kuruka masaa 24, basi hata tutendee haki ndege zetu ni vinne, my friend. Nilidhani waziri wa fedha ataniambia, Halima, wakati tunaanza kukopa kwenda huko mbele, tutahakikisha viwanja vyote 15 vya ndani vinafanya kazi masaa 24. Yaani tunanunua ndege, serikali kama mwanahisa mkuu haweki capital, halafu nategemea eti ndege ndio zijiendeshe. Wakati huo huo, yaani najiuliza, yani kuna maneno nikiyatumia hapa sipendagi kukera watu. Unamtumia wakala wa ndege eti mapacha wawili mnapangiana dili ya biashara, yaani wewe na mtoto wako. Serikali ATCL ni mali ya serikali, wakala wa ndege ni mali ya serikali. Eti wakala wa ndege anamkodisha ATCL ndege ambayo iko dhaifu bin hali. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba huyu mtu ambaye hamjampa mtaji, huyu mtu ambaye ana madeni, nimesema hapa bilioni zaidi ya 500 sasa hivi, anaongezewa madeni mengine eti na mtoto mwingine wa serikali anaitwa wakala wa ndege. Jamani, hizi ni akili jamani. Mheshimiwa, tunaongea kwa sababu Mheshimiwa Rais alitumia bunge hapa na wengine tulisema, tulipinga from the beginning, sio ufufuzi wa shirika, ila namna lilivyofufuliwa. Mheshimiwa Rais akasema tutafanya utaratibu, Mheshimiwa Samia, tufanye maboresho ya shirika letu, tulipunguzie mzigo. Sasa leo deni nimezungumza hapa bilioni zaidi ya 500, kuwa na ndege 16 ni zinapaki pale airport. Good. Yani we are so proud, man. Very proud. Lakini unakuwaje na ndege ambazo hazikuletei tija? Wanasema hapa haya, wakala ndege, hivi unafikiria hii ndege kwa sababu eti imempa wakala ndege ambaye anamwongezea mzigo, ATCL ndio mkienda eti huko mtoni amkamati? Ni mali za Tanzania. Tutibu tatizo, tulipe madeni. Serikali ndio mwanahisa mkuu wa shirika, weka mtaji, maisha yaendelee. Unajua mimi nashindwa kuelewa.